Yeah. Kwa hiyo unakuta ndio hivyo kwa wachungaji ambao wanatembea na waumini wao, ni jambo la kusikitisha na ni jambo la aibu. Na mwisho wa siku, asili ya dhambi, anayefanya dhambi mwisho wa siku anaga anajitenga mwenyewe, hatotengwa na kanisa, lakini atakimbia mwenyewe. Tunayashuhudia mambo mengi sana kuhusiana nayo. Kwa hiyo watu wanaofanya hivyo ndo wale ambao watakosa ujasiri kabisa kemea dhambi. Ndio maana unaona makanisa mengi hawaongee ukweli. Kwa sababu gani? Wanaanzaje kuongea ukweli kwa vitu wanaovifanya? Hiyo ndio shida. Ndio maana tukitokea watumishi ambao wanaongea ukweli, wale wale ndio watakuzuia. Unaona, ukisimama pale, yani yeye akili yake atafikiri kwamba unapoteza kanisa, lakini ifike mahali ongea ukweli unaumiza, lakini okoa hata baadhi ambao watakuwa serious au ambao watasimamia kanuni ili pia kusaidia vizazi ambavyo vinavyokuja hapo baadaye. Tujua kwamba anguko la wanadamu wa leo ilitokana na anguko wa wanadamu wa jana.
Moja.
Unasikia yani maambukizi, yani si wanadamu tunaishi kwa kuambukizana. Yani kama sisi wa sasa hivi, karne ya sasa hivi, tutashindwa kujisimamia, tunaowazaa basi nao watashindwa kujisimamia zaidi. Na ndio maana unakuta mabadiliko yanazidi kuonekana.
Kubadilika.
Naona sasa inakuwa ni ngumu sana.
So kwa sababu mchungaji mwenyewe amegusia pointi, akasema eti kwamba ndio maana unaona kwa leo makanisa watu zinasambuka, wokovu imeondoka, watu hawasimami tena katika neno la Bwana.
Eh, ndio, ndio. Mm.
Kupitia aligusia tena neno fulani, akasema kule kulikuwa mtumishi mmoja alikuwa akiingia na irinzi ndani ya kanisa, akaenda kuificha fasi fulani, ashamaliza kuhubiri, wanasafisha, wanatia kairinzi fasi moja, hata wengine wote wale wacha, yani kanisa kuna vipengele tofauti.
Ndio. Mm. Ndio,
Kuna wachawi wako ndani ya kanisa, kuna wazinzi ndani ya kanisa, kuna watapeli ndani ya kanisa, kuna vitu vya aina gani ndani ya kanisa.
ndio. Mm. Ndio.
So mchungaji amegusia vitu vya viko na msingi sana, na aliyokuwa na masikio pale amesikia, na aliyosikia anabidi sasa afanye nini?
Mm. Ya kweli.
Ageuke, kwa sababu tutapiga makofi lakini hatugeuki. Kuna makofi ya huzuni na makofi ya furaha na makofi ya kukemea, yaani ya kuzomea mtu.
Mm. Ya ni kweli.
Sijui kama unaelewa hapo.
Ah, nakuelewa nakufuata vizuri.
Kuna makofi aina tofauti. Kuna mtu anasema mnipigie makofi, kumbe kuna makofi ambayo tunakuzomea huyo hawezi.
Hawezi ya.
Kuna makofi ambayo mnafurahi kabisa, mnasema huyu bwana huyu ametingiza nguzo, amenigusa ndani ya roho. Kuna wengine wanataka kulia juu ya neno ambalo mtu ametoa. So huyu mtu ametufunza na ameokoa mioyo yetu, yaani ametugusa hata kama akukawia katika neno, lakini leo Jumapili tutaenda tena tumsikilize kile ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Yeah.
So inabidi tujifunze sana, inabidi tupande zile mbegu ambao baba zetu wako napanda kwa leo.
Mm.
Huyu ni baba yetu amekuja kupanda hapa katika siku ya leo, na sisi tunabidi twende tupande nyingine sehemu. So mtumishi wa Mungu, nimeshukuru sana kukuona siku ya leo na nimeshukuru sana kujadili neno la Mungu siku ya leo, kwa sababu neno la Mungu ni zito sana. Neno la Mungu ni zito.
Ya, ndio, ndio.
Yeah, neno la Mungu ni zito. So kwa mimi naishia hapa, sijui na wewe kama una ingine maelekezo tofauti ya kuelekeza watu wa mashauri, unakaribishwa mtumishi. Karibu sana.
Ah, sawa, asante sana. Mimi tu ni kusema kwamba katika dunia hii usipokuwa kwa Mungu utakuwa kwa shetani. Ina maana kama mwanadamu usipompenda Mungu na usipotaka kufanya yale ambayo Mungu anayotaka wewe ufanye, basi ina maana utakuwa ni mtumishi wa shetani. Na ubovu wa bahati sana sasa hivi walio wengi wamefungwa macho ya kiroho kwa sababu ya cha kwanza inachangia sana vyakula wanaotumia, pia na Na pia na
Ndio. Na hali ya
yani kutaka kuishi jinsi wanavyotaka wao inachangia sana. Sasa kwa hiyo dunia sasa hivi inavyoelekea itakuwa dunia ambayo ina watu ambao ni wagumu sana kuelewesha jambo fulani, kwa sababu watu tena macho yanajaa giza kabisa. Kuna tulikuwa yani, unakuta mtu bado mtoto mdogo, unakuwa na uwezo wa kuona vitu visivyoonekana, ila kadiri unazidi kuwa, mwisho wa siku nakubaliana na changamoto ambayo inakutokea, ile uwepo inakimbia kwa sababu ya dhambi, inakimbiaga kabisa kwa sababu ya dhambi. Na hata mimi kuna kipindi fulani hiyo alitaka kunijia, nikasema niishi jinsi ninavyotaka. Nikataka kuishi jinsi ninavyotaka, karama zote ambazo, kwa sababu tujue kuna karama na kipaji. Kipaji ni kitu ambacho hakiwezi kikaondoka, ila karama inaondoka kwa sababu ni zawadi ambayo Mungu amekupa. Sasa karama ambazo nilikuwa na karama kadhaa kadhaa, na katika kanisa nilikuwa na uwezo wa kutumika kila sekta, yaani kila sekta kanisani nilikuwa na uwezo wa kutumika kipindi hicho.